Kipi kinachofanya hiyo damu iwe na makundi? Ukiangalia red blood cells ni kama seli nyingine ambazo zipo. Kwenye red blood cells kunakuwa na membrane, manake kama seli zilivyo zinakuwa na kiwango ambacho kinazunguka ile seli ambayo tunakiita ni cell membrane. Sasa kwenye ile membrane kunakuwa na protini ambazo zimejiexpress, zile protini za aina mbalimbali ambazo tunaziita ni antigens. Sasa hizi antigens zipo za aina nyingi, lakini common ambazo tunaziangalia ambazo tunazitumia kwenye types ni ambazo tunaziita ABO blood types. Kwa hiyo kuna ABO blood types ambayo ni makundi ya damu kutumia ABO. Lakini hapo tutaangalia factor fulani, lakini ingawa tunazo nyingine kama vile za Lewis, kuna ambazo zinaitwa Rhesus factor, kuna Kidd, kuna ambao tunaita Kell, ambao kuna ambao tunaita Duffy, ambazo kuna makundi mengine ya damu ambazo pia ni markers ambazo ziko kwenye surface membrane ya hii red blood cells ambayo inatusaidia kuweza kuicategorize tuseme hii red blood cell sasa ni ya kundi hili. Sasa lakini the main blood typing ni ile ambayo tunaita ABO, ambayo tunaita ABO. Manake ABO tunaongelea herufi tatu. Hebu tujaribu kuzichambua vizuri kidogo. Tunaposema ABO maana kuna herufi A, kuna herufi B, alafu kuna O. Sasa herufi A hii itategemea na aina ya hizi antigens au tunasema protein ambazo ziko kwenye surface membrane, ni aina gani ambayo iko hapo kwenye surface membrane. Hiyo itasaidia kutupa aina ya hizi seli nyekundu za damu ambazo zitatusaidia kutupa aina ya damu tunaita blood types. Sasa hapa kwenye surface membrane kunakuwa na antigens. Kunakuwa na antigens ambazo tunaziita ziko za aina mbili, ambayo inaweza ikawa antigen A au ikawa antigen B. Sasa kwenye surface membrane ukimkuta mtu kwenye surface membrane ya red blood cell ana antigen A, huyu atakuwa blood group A. Maana yake ndio expression yake kwamba antigen ni uniqueness ambacho kikitoka kile ki antigen kikiingia kwenye mwili mwingine ndio kinakuwa recognized kama foreign. Kwa hiyo kunakuwa na antigen A alafu kunakuwa na antigen B. Kwa hiyo antigen, mtu akiwa na antigen A kwenye surface membrane ya red blood cell, seli nyekundu za damu, basi huyo ana kundi la damu tunaliita A. Lakini akiwa na antigen B, huyo atakuwa na kundi la damu tunaliita B. Lakini akiwa huyu mtu hana kabisa, hana antigen A wala hana antigen B, huyo anakuwa na kama zero antigen. Kuwa na zero antigen hiyo imekuwa expressed kwa kutumia O type. Kwa hiyo kwa expression ile ni simple way tuweze kukumbuka ni kwamba O inafanana na zero, ni kama hakuna kabisa antigen ambayo iko pale ya kuexpress. Kwa hiyo mtu ambaye hana antigen A wala B, basi huyu tunamuita ni blood group O. Sasa kuna mwingine pia anakuwa na zote, anakuwa na antigen A lakini at the same time anakuwa na antigen B kwenye hiyo surface membrane. Kwa hiyo yule ambaye ana A ana B at the same times, basi huyo ana kundi la damu tunaliita AB. Kwa kutumia kigezo cha ABO status tunapata makundi makuu ya damu manne, ambapo tuna kundi la damu tunaliita blood group A kwa wale ambao wako kwenye surface membrane ya red blood cell au kwenye kiwango cha seli nyekundu za damu wanakuwa na antigen ambayo tunaliita ni A. Lakini tuna blood group B ambao kwa wale ambao wanakuwa na antigen B kwenye surface membrane ya red blood cell. Lakini tuna ambao wana blood group O ni wale ambao hawana antigen A wala B kwenye surface membrane ya red blood cell. Kwa hiyo at the same time tunakuwa na blood group AB kwa wale ambao wanakuwa na antigen zote A na B. Kwa hiyo zikiwa zote zinapatikana kwenye red blood cell za mtu, basi huyu tunasema ana blood group AB. Hiyo ni categorization ya kwanza ambayo tunaweza tukaipata kwa namna ile pale. Lakini tunaweza tukawa na kategori nyingine ambayo tukaicategorize kutokana na kitu kingine ambacho kinaitwa rhesus factor. Kwa hiyo rhesus factor ni kifakta ambacho kinapatikana pia bado kwenye surface ya hizi red blood cells. Kwa hiyo tuna hicho kitu kinaitwa rhesus factor ambacho kinaweza kikatuongezea, mtu anaweza akawa nayo hiyo factor au asiwe nayo. Wale ambao wanayo ile factor ambayo inaitwa rhesus factor tunaita rhesus positive, lakini wale ambao hawana tunaita rhesus negative. Kwa hiyo hii kutokana na uwepo wa rhesus factor inatusababisha tunakuwa na makundi ya damu 8 badala ya makundi ya damu manne ambayo tumeyaona hapo. Kwa maana ni kila kundi la damu litatoka mara mbili, kutakuwa na positive ya rhesus na negative ya rhesus. Sasa tukija hapa makundi ni yapi? Tutakuwa na kundi la damu ambalo tunaliita ni A positive, lakini tuna kundi la damu tunaliita A negative, tuna kundi la damu ambalo tunaliita B positive, alafu tuna kundi la damu tunaliita B negative. Tuna kundi la damu ambalo tunaliita ni O positive, tuna kundi la damu ambalo tunaliita ni O negative. Lakini tuna kundi la damu tunaliita AB positive na kundi la damu ambalo tunaliita ni AB negative. Kwa hiyo hiyo ni concept kuhusu hizi blood group au blood types. Kwa namna hiyo tunaweza tukapata makundi haya ya damu.